Mfute hilo. Siongei kama mkurugenzi wa miito. Wasije watu wakasema kwamba ana upendeleo mkurugenzi, alienda Ulete, hakwenda Isimani, hakwenda Migoli, hakwenda Ipogolo. Mimi sijaja hapa kama mkurugenzi. Mimi nimekuja kama padre niliyefanya kazi Ulete. Kwa hiyo siongei kama mkurugenzi, naongea kama padre mwenye mang'amuzi fulani niliyefanya kazi Ulete. Sasa tuongee nini? Tuongee mambo yale yale tuliyozoea, tuliokuwa tunaongea tangu zamani, ambayo kwa kweli ni marudio tu. Mimi napigia mstari yale ambayo wamesema wengine. Kwenu waheshimiwa maklero na ninyi waamini walei wote. Mambo matatu. La kwanza, asanteni. Asanteni sana. Asanteni sana kwenu ninyi wazazi ambao mmezaa na kulea mashemasi wetu. Amri ya Mungu inafundisha kwamba wazazi wakishazaa watoto inatakiwa wafanye mambo makubwa matatu. Kwanza, wawaangalie kama wanaishi vema. Yaani wawafundishe maisha ya fadhila. Wawaangalie kama wanaishi vema. Mtoto anasalimia, anafanya kazi, anaenda shuleni, akikosea anasema samahani, hana matusi. Mlifanya kazi. Ndio maana vijana hawa tumesema wanafaa kuwa mapadri kwa sababu tumeona mliwaunda vizuri. Wanawaangalia waliishi vema. Ndio kazi ya wazazi, kuwafundisha fadhila. Pili, kuwafundisha dini. Mzazi afundishe dini mtoto, amjue Mungu, ajue kwamba aliye mkubwa kuliko wengine ni Mungu, na awe anamkimbilia Mungu. Na mzazi akimfundisha hivi mtoto atamkimbilia Mungu hata wakati wa nyakati ngumu, hatakimbilia mengine, atakimbilia kwa Mungu. Hawezi kukimbilia kusijui kwenda kufikiri nini na nini. Hata kwa nyakati ngumu atakimbilia kwa Mungu. Wazazi mmefanya, ndio maana wakapata wito wa kutamani kuwa mapadri. Tunawashukuru kweli. Na tatu, kuwasaidia katika mahitaji yao ya mwili. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri, wanasoma. Mlifanya kazi hiyo wazazi, tunawashukuru kweli. Mimi nilipofika hapa 2008 niliwakuta hao walikuwa darasa la Benedict nilimkuta yuko darasa la 7. Alikuwa darasa la 7 yeye. Wenzake wale walikuwa darasa la 5 au la 6?
La sita.
Wewe ulikuwa la 5. Yule alikuwa la 6, huyu alikuwa darasa la 5. Sasa nimeenda kule naona kale ka Kristiani kadogo kanatumikia wakati wa misa. Nakushukuru bibi, alikuwa anakaa na bibi. Bibi yake huyo hapa. Bibi simama wala wakuone jamani. Alikuwa anakaa na bibi. Na baadaye kamefika darasa la 6 sasa anataka kuwa kapadre. Safi. Sasa hizi bado kidogo tu karibu atapata upadre. Inawezekana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana ninyi wazazi kwa kazi yenu mlioifanya. Asanteni sana. Hilo la kwanza. Tunawashukuru. Jambo la pili, kwa wazazi na walezi wengine wote, wale walioshiriki kuwalea hawa na walezi wa walezi wa walelewa wengine na wazazi wenye watoto. Jambo la pili ni hili kwenu jamani. Ukiona vyaelea vimeundwa. Hili ndilo napenda niwasisitizie nyinyi nyote. Abana sibaitudika, abana banofu sibaitudika mmaganga. Mtoto mzuri anatengenezwa. Hili ndio napenda niwaambie wazazi wengine na walezi. Mtoto mzuri anatengenezwa. Tengenezeni watoto wenu. Tengenezeni watoto wenu, sio lengo tu wawe mapadre au wawe masista au wawe mabradha. Hapana, ili wawe watu wema, wawe watu wazuri. Watatusaidia, watakuwa madaktari, watakuwa mainjinia, watakuwa madereva, watakuwa wakulima, watakuwa wanamuziki, watakuwa mapadre, watakuwa viongozi, watakuwa watawa, ili mradi tu mumewaunda mwanzoni.
Mtoto mzuri anatengenezwa. Hili ndio napenda nisisitize kwenu. Hawezi, sawa, tujue kwamba Mungu anaweza kuita watu wawe mapadre, wawe watawa, inawezekana, lakini hiyo inategemea muujiza wa Mungu. Sasa tusisubiri miujiza, tutengeneze watoto wawe wazuri ili Mungu aite wengi katika kazi mbalimbali. Kwa hiyo leo tunapowashangilia hawa, itokee tena tunashangilia wengine wamekuwa viongozi wazuri, tunashangilia wengine wamekuwa hata viongozi wa serikali wema bora, wanatusaidia, wanalitunza taifa letu. Mtoto uliyemtengeneza sasa ana manufaa kesho. Usizembee sasa hivi kwamba mbona ni katoto kadogo tu. Hapana, kila unachokifanya sasa kinamuunda. Watoto wazuri wanatengenezwa. Tengenezeni watoto wenu ili kesho na kesho kutwa ufurahie matunda ya kutengeneza kwako. Nimeeleweka jamani? Nimeeleweka wazazi na walezi wengine wote? Watoto wazuri wanatengenezwa. Tengeneza mtoto wako kiroho, tengeneza mtoto wako kimwili, yani akiugua uhakikisha ratibu, anakula vizuri, anavaa vizuri, analala pazuri, anasoma kwa bidii, anasali, ana nidhamu, ana heshima, ana afya njema. Huyu unamtengeneza vizuri leo, atakusaidia baadaye. Kosa linalotumika siku hizi, wazazi wengi wanashughulika kuwasomesha watoto hata kwenye shule za gharama kweli, lakini ni wachache sana wanaoshughulika kwamba mtoto anamjua Mungu, anasali. Kinachotokea, unatengeneza watoto wenye akili kubwa, lakini kamoyo kadogo, kamoyo kadogo, hajali watu wameumia, wanaugua, wanakufa, hajali, lakini lina akili nyingi kweli. Ndio tunashangaa, unaona mtu ana mali nyingi, yuko mchina amejenga magorofa, ana magari, lakini mama yake na baba yake walimkatinga hela. Sasa hizi imeanza kunyesha mvua, ihamia kigoda dofo dofo, ihamia pala dofo dofo, lakini yeye ana nani kweli? Ukifa mituka tupu imejaa, amekuja na marafiki wenye hela, hata kulala hawatalala hapo. Wakishazika tu kila mtu kwa sababu pasupani na pauvaso. Lakini wewe una magorofa huko kwenu, mama yako anakaa hapo. Lakini lazima tujue hiyo inategemea ulivyomuunda mtoto moyoni. Nimeeleweka jamani? Hilo lilikuwa jambo la pili. Watoto wazuri wanatengenezwa. La mwisho kwa mashemasi sasa, ambacho ameongea pia Baba Kiwale, ameongea vizuri sana hata mhubiri wetu. Mko mwishoni kuelekea daraja la upadre. Ushemasi ni ngazi ya kwanza, alafu baadaye ngazi ya pili upadre, na hatujui pengine mtapata hata ngazi ya tatu ya uaskofu, hatujui, Mungu anajua. Kwenu mashemasi muliyesenga mbeili musigize kumukira ino kumukira kwa inunga, kumukira kwa inunga ulumwiukage. Mtembee taratibu, muangalie vizuri, msikamate kamate kila kitu mkiani, baadaye mtakamata yanayonuka. Hiyo muelewe. Ninyi wenyewe mna ushahidi, mnaelewa vizuri sana mashemasi, mnaelewa vizuri sana katika historia ya jimbo letu, mnaelewa vizuri sana. Msije mkajisahau kumukira kwa inunga. Msije mkafikira mbona tuko mkirani twisindiritsa. Gabanungira gage gali kumukira. Mimi nachowasisitizieni hicho ni ushauri wangu mimi kama kaka yenu. Iweni watulivu, wenye busara, sikilizeni, zingatieni ili mumalize vizuri kwa furaha. Kumbukeni hiyo ni sentensi ya Kihehe, wanasema Wahehe, lakini mkiani kuna nuka, mwishoni kuna kuwaga kugumu zaidi. Jitahidini jamani. Mama Maria wa Mateso awashike nyote kwa mikono yake laini ya kimama lakini yenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Baba Kamnyuka.